Tuna mradi wa maji lita 36 milioni, lakini maji hayafiki mahali panapotakiwa. Nimeshamwelekeza waziri wa maji Profesa Mbarawa, sasa wafanye juhudi mara moja za maji haya kusambazwa katika mji wa Musoma. Hata kwenye kile kijiji yanapotoka maji hawana maji. Ni kijiji gani kile sijui kinaitwa Bukanga. Wako kwenye Bukangara tu kule hawapati maji. Maji yanapita yanapelekea watu 120,000. Hatuwezi tukajenga maendeleo kwa njia hii. Kwa hiyo waziri, jiandae huu mradi, tangaza tenda katika prosesi zingine ili maji haya lita 36 ziwafikie watu, haziko pale kwa ajili ya maonyesho. Hata lile tanki la kutawanya maji halijajengwa, halipo. Hiyo ndiyo Tanzania. Na wala kwenye taarifa yale hayakusomwa. Mimi nafuatiliaga kivyangu vyangu. Ukisubiri ya kuelezwa hutapata, kwa sababu hata pale kijiji cha Mwesenge DC alikuwa ameenda pale akawatishia wanakijiji pale kwamba mkiinua mabango ninawatia ndani. Yeye amewekwa ndani kwenye ofisi ya serikali yenye bendera ya serikali. Yeye anataka watie ndani wale watu walionipigia kura mimi. Ni kwa sababu tu wale watu walikuwa na madai yao halali ya kuwa wanaenda mpaka kwenye mwaro ambao wamezibiwa na huyu Nyakinyangali. Nimefika pale nikasimama kwa sababu nilikuwa najua sihitaji kupata briefing ya DC au ya mkuu wa mkoa au ya nani. Nina Watanzania ambao huwa wananipa taarifa. Kwa hiyo nikasimama pale na nikasema kuanzia leo wewe wanapita pale pale kwenda kuogelea kwenye maji hata kama ni bichi yao. Sitaki Watanzania maskini wanyanyaswe kwenye nchi yao. Ni bora wanichukie mimi ili Watanzania maskini wapate raha. Siku nikiondoka watarudia tena shida kwa sababu wamezoea. Lakini wakati nikiwa hapa kama rais, sitaki Watanzania maskini wapate shida. Musoma oye! Musoma oye! Ninayazungumza haya, inawezekana watu wangu ninaowateua wataanza kuwa wanajifunza kwamba madaraka haya wameyapata kwa ajili ya hawa, na mimi nimewateua kwa ajili ya kwenda kutatua matatizo ya hawa maskini. Zile ofisi ni temporary. Hata mimi urais wangu ni wa muda, sitakuwa rais wa maisha, ni urais wa muda. Kwa hiyo ninachotaka kuwaeleza ndugu zangu, Musoma oye, huyo mumuache tu, kila mmoja ana shida zake duniani, na bahati nzuri si kila shida zitatatuliwa na rais.